Tuelekee huko wilayani Ngorongoro mkoani Arusha, tukitaarifiwa kwamba kuzinduliwa kwa jeshi USU la kulinda hifadhi za taifa pamoja na mapori ya akiba hapa nchini kumezua hofu kwa watu waliokuwa wakihusika katika kulinda hifadhi hizo katika maeneo mbalimbali hapa nchini. Hofu hiyo imejitokeza leo na kuwekwa wazi wakati wa ziara ya naibu waziri wa maliasili na utalii Constantine Kanyasu huko wilayani Ngorongoro, ambako mwandishi wetu Ramadhani Mvungi pia yupo huko na hivi sasa tunaungana naye moja kwa moja kwa njia ya simu. Ramadhani Mvungi, bila shaka unatupata kutoka huko katika mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro.
Naam, hapa ni salama kabisa Raymond Nyamiula, na ni mchana huu ambapo naibu waziri wa mali asili na utalii Mheshimiwa Constantine Kanyasu ametoka kuzungumza na watendaji wa mamlaka hifadhi Ngorongoro. Hili ni eneo ambalo ni muhimu kwa sababu linahusu mfumo wa maisha mseto baina ya binadamu na wanyamapori. Wanyama na binadamu huwa wanaishi kwa pamoja hapa, na ujio wake huu unaibua jambo jingine kwa sababu watumishi hapa, baada ya mfumo wa jeshi USU ambao utakuwa unatekelezwa sasa katika maeneo yote ya hifadhi ikiwemo shirika la hifadhi TANAPA, hifadhi za wanyamapori, mamlaka ya hifadhi Ngorongoro pamoja na mamlaka ya wanyamapori TAWA, yote sasa imetoka katika mfumo wa kiraia kuingia katika mfumo wa kijeshi. Kwa hapa watumishi wamekuwa na mashaka kwamba je, ikiwa huu mfumo utaendelea kutekelezwa hakutakuwa na athari zozote zinazohusiana na maslahi yao pamoja na ile hamahama ya watumishi, kwa kama tunavyoelewa kwamba sasa yote hizi mamlaka nilizozitaja zote zitakuwa zinatekeleza aina moja ya mfumo wa utumishi.
Mvungi, sasa waziri pengine amewaambia nini wakazi hao ambao wameonyesha hofu yao na pengine ni hofu ambayo itakuwa inajitokeza katika maeneo mbalimbali yenye hifadhi za taifa hapa nchini?
Ndio, na tutakumbuka kwamba kabla ya hilo ni kwamba kuweka rekodi sawa ni kwamba hii ni ziara ya kwanza kabisa naibu waziri tangu alipoteuliwa kushika na wadhifa wa unaibu waziri katika Wizara ya Maliasili na Utalii. Kwa hivyo bado ni mgeni kidogo katika hii wizara, lakini hiyo haikuzuia naibu waziri kuweka bayana msimamo wa serikali kwamba serikali inazingatia kwa makini kabisa maslahi ya watumishi wake na kwamba mabadiliko yoyote ya kimfumo yanayotokea yanalenga kuimarisha taasisi, na kama kutakuwa na mabadiliko yoyote yale ndani ya hizi taasisi, basi yanalenga pia kwa ajili ya kuimarisha usalama pamoja na kuimarisha maslahi ya watumishi wote, na watumishi hawapaswi kuwa na mashaka kwamba huu mfumo wa kijeshi utaleta athari yoyote katika utekelezaji wao wa majukumu ya kila siku. Kwa hiyo waziri amewahakikishia hilo watumishi wa Ngorongoro.
Asante sana Ramadhani Mvungi, tukizungumza naye moja kwa moja kwa njia ya simu kutoka huko Ngorongoro, lakini picha ulizokuwa unaziona ni picha za maktaba.